بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله بنا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sana salam uswatul anam Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi, naendelea na darasa zetu min durusi muhimma linnisa, ambapo leo hii tusoma ad-darsu as-sabi'u wa thalathun, somo la 37. يقول الشيخ حفظه الله تعالى: لبس الباروكة لا يجوز, kuvaa wigi ni jambo lisilojuzu, liannaha min alwasl almuharrami, kwa sababu kuvaa wigi ni katika miongoni mwa kuunganisha kulikoharamishwa. Liannaha min alwasli almuharrami, kwa sababu kuvaa wigi ni katika miongoni mwa kuunganisha nywele kulikoharamishwa. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi, la'ana Allahu alwasilata walmustawsila, Allah subhanahu wa ta'ala amemlani mwanamke anayeunganisha nywele na anayeunganishwa nywele. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea Imam Bukhari. Wal-la'nu huwa at-tardu wal-ib'ad, na kulaaniwa ni kufukuzwa na kuwekwa mbali, ar-rahmatillah, kutokana na rehema za Allah tabaraka wa taala. Wa hadha al-la'nu, na kulaaniwa huku, la yakunu illa lishay'i al-muharram, hakuwi isipokuwa kwa kitu cha haramu. Lubsul barukatu la albarukati la yajuz, kuvaa wigi ni jambo lisilojuzu, ni haramu. Liannaha min alwasl almuharram, kwa sababu kuvaa wigi ni katika miongoni mwa kuunganishwa nywele kulikoharamishwa. Wa fil hadith, na imekuja katika hadithi, la'ana Allahu alwasilata walmustawsila, Allah subhanahu wa ta'ala amemlani mwanamke mwenye kuunga nywele na mwenye kuunganishwa nywele. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokea Imam Bukhari. Wal-la'nu, na kulaaniwa, huwa at-tardu wal-ib'adu, ni kuwekwa mbali, ni kufukuzwa na kuwekwa mbali. At-tardu kufukuzwa, wal-ib'adu na kuwekwa mbali, ar-rahmatillah, na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha al-la'nu, na kulaaniwa huku, la yakunu illa lish-shay'i al-muharram, hakuwi isipokuwa kwa kitu kilichokuwa cha haramu. Wadah? Tayib, hapa muallifu hafidhahu Allah ta'ala anakusudia kumfundisha almar'atu almuslima as-salafiyya hukumu ya kuvaa albaruka au ash-sha'r as-sinai, nywele za bandia, nywele za bandia. Kwa nasema albaruka, kwanza kabisa taarifu albaruka. Albaruka hiya ash-sha'ru as-sina'i, hiya ash-sha'ru as-sina'i, ni nywele za bandia. Hiya ash-sha'ru as-sina'i, ni nywele za bandia. Tutakhadhu au tattakhidhuha almar'atu lizina, ambazo mwanamke anazivaa kwa ajili ya kujipamba. Albaruka hiya ash-sha'ru as-sina'i tattakhidhuha almar'atu lizina, ni nywele za bandia, nywele za kiwandani, zinazitoa kiwandani. Tattakhidhuha almar'a, ambazo mwanamke anazivaa hizo lizina, kwa ajili ya kujipamba. Hukumuha, hukumu yake, ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala, au nasema anwa'ul baruka, aina za nini? Mawigi. Anwa'ul baruka, albaruka, aina za mawigi. Mawigi yako ya sampuli mbili. Kuna albaruka bisha'ri al-adami, kuna albaruka bisha'ri au min sha'ri al-adami, kuna wigi linalotokana nywele za binadamu, yani nywele za binadamu mwenzake. Albarukatu min sha'ri al-adami, kuna wigi linalotokana na nini? Na nywele za mwanadamu mwenzake. Hili ahlul ilmi rahimahumullah ta'ala wanasema ni haramu, hukumu yake ni haramun.
Waslu ash-sha'ri bi sha'ri al-adami, kuunganisha nywele kwa nywele za mwanadamu mwenzake, awe mwanaume awe mwanamke, ni haram. Dhalika biittifaqi al-madhahib al-fiqhiyya, na hii ni kwa makubaliano ya madhehebu manne yote ya kifiqh. Hanafia wanaharamisha, Malikia wanaharamisha, Shafi'ia wanaharamisha, Hanabila wanaharamisha, kulluhum yuharrimuna hadhihi albaruka, wote wanaharamisha aina hii la wigu ambalo limetengenezwa kwa nywele za mwanadamu mwenzake. Na hii ni kwa hadithi ya Mtume alayhi wassalam iliyosimuliwa na Abu Huraira. Mtume asema la'ana Allahu alwasilata walmustawsila, Allah subhanahu wa ta'ala amemlani mwanamke mwenye kuunganisha nywele na mwenye kuunganishwa nywele. La'ana Allahu alwasilata walmustawsila, Allah subhanahu wa ta'ala amemlani mwanamke mwenye kuunganishwa nywele na mwenye kuunganishwa nywele. Hiyo ni sehemu ya kwanza au ni dalili ya kwanza. Bali vile vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi, vile vile hadithi ambayo imesimuliwa na sahaba mtukufu Asma bint Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anha qalat, amesema jaat imra'atun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat ya Rasulullah, akasema ewe Mtume wa Allah, inna li ibnatan uraisan, inna li ibnatan uraisan, hakika mimi nina binti mimi uraisan, nina binti mimi ambaye ni bibi harusi. Uraisan maana ni bibi harusi, anataka kuolewa. Lakinaha, lakini huyo binti, huyo bibi harusi, asabatha hasbatan, asabatha hasbatun fatamarraqa sha'ruha, amepatwa huyo bibi harusi, ameugua mpaka nywele zake zimefanya zimeanguka. Asabatha hasbatan hatta tamarraqa sha'ruha, ameugua yule binti mpaka nywele zake zimefanya nini? Ile bibi harusi zimeanguka. Afa asiluha, je, afa asilu, je, niunganishe nywele zake na nywele za wanadamu mwingine? Kwa sababu wako wanawake walikuwa nywele ndefu, wao zitaka zikate nywele za wanawake wengine, alafu aje kuunganishwa, kwa sababu baruka kipindi hicho hazikuwepo. Faqala la'ana Allahu alwasilata walmustawsila, Mtume alayhi wasallam akasema Allah amlani mwanamke mwenye kuunga nywele na mwenye kuunganishwa nywele. Hiyo ni aina ya kwanza ya nini? Albaruka, wigi ni haram. Waslu au albarukatu min sha'ri aladami, kuunganishwa nywele kutumia wigi ambayo linatokana nini? Nywele za mwanadamu mwenzake ni haram, biittifaqi almadhahib alarba'a, kwa makubaliano ya madhehebu manne yote. Wadah. Hiyo ni aina ya kwanza ya albaruka. An-naw'u athani, aina ya pili ya albaruka ya wigi ni wasl albarukatu min sha'ri Ghairi sha'ri al-adami, albarukatu min sha'ri ghairi sha'ri al-adami, albarukatu min ghairi sha'ri al-adami, albarukatu min ghairi sha'ri al-adami, baruka linalotokana nywele zisizokuwa za mwanadamu. Albarukatu min ghairi sha'ri al-adami ni wigi ambalo linatokana na nywele zisizokuwa za mwanadamu. Albarukatu min ghairi sha'ri al-adami ni wigi litokanalo na nywele zisizokuwa za mwanadamu. Wadah? Nini hukumu ya hili? Kuna khilafu baina ya ahli al-ilm rahimahumullah ta'ala, wako baadhi ya maulama wameruhusu na wako baadhi ya maulama wameharamisha pia hata hilo. Walqawlu arrajih wallahu a'lam, na kauli yenye nguvu katika masala haya ni uharamu. Yahrumu waslu ash-sha'ri bi sha'ri al-hayawan, ni haramu kuunganisha mwanamke nywele kwa kutumia nywele za wanyama au sufi zao au manyoya yao. Na hiyo ndio madhhab ya Malikia au Hanabila, na ni moja katika kauli za ulama wa Kishafiia, kama alivyoitia nguvu kauli hiyo Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala katika Al-Majmu', na ndio kauli ya al-Imam As-San'ani, Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani na wengineo katika ulama. Tayib, na dalili ambazo wao wanasimama nazo ni kauli ya Abu Huraira, la'ana Allahu alwasilata walmustawsila, Allah amlani mwanamke au Allah amemlani au Allah amemlani mwanamke mwenye kuunga nywele na mwenye kuunganishwa nywele. Bali hadithi ya pili ni ile ile Asma bint Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anha, jaat imra'atun ila an-nabi sallama, alikuja mwanamke mmoja kwa mtume, faqalat ya Rasulullah, akasema ewe mtume wa Allah, inna libnatan, mimi nina binti uraisan, ambaye ni bibi harusi, anataka kuolewa, asabat hasbatun fatamarraqa sha'ruha, alipata na tatizo mpaka la homa la ugonjwa mpaka zikadondoka nywele zake. Afa asilu, je nikamuunganishe nywele ili apate kuolewa? Faqala la'na Allahu alwasilata walmustawsila, Allah amlani mwenye kuunga nywele na mwenye kuunganishwa nywele. Bali imekuja katika riwaya Abu Zubair kama inda Muslim annahu sami'a Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma yaqul, Jabir Az-Zubair alimsikia Jabir mtoto wa Abdullah akisema, zajara an-nabi sallama, mtume wa Allah amekemea an tasila almar'atu, kuunganisha mwanamke birasiha shay'a, na kichwa chake kwa kutumia kitu chochote kile. Ametumia shay'a, kitu chochote kile, iwe ni nywele za binadamu mwenzake, iwe ni nywele zisizokuwa za mwanadamu mwenzake, mimma yusalu bihi ash-sha'r, katika vile ambavyo vinatumika kuunganisha katika nini, katika nywele, kama alivyosema Imam Ibn Baz na wengineo katika ahlul ilm. Katika Majmuu al-Fatawa Imam Ibn Baz anasema anna hadhihi al-ahaditha, hadithi hizi zote, wa ghairaha, na nyinginezo, dalla umumuha, zinaonyesha ujumla wake, ala annahu, juu ya kwamba la farqa, hakuna utofauti baina sha'ri bani adam, baina ya nywele za mwanadamu wa ghairihi, na nywele nyinginezo, iwe ni nywele za sufi au nywele za manyoya ya wanyama au nywele za kamba tu za kawaida, nywele zozote zitakazokuwa zimetengenezwa bandia, mimma yusalu bihi sha'r, katika zile nywele ambazo zinaunganishwa na nywele nyingi za kichwani kwako. Kwa mpaka hapo tunaona kwamba albaruka ala alqawl sahih, baruka au wigi ambayo imetokana na nywele za zisizokuwa za mwanadamu ni haram kadhalik, ni haram kadhalik.